Kama anatudanganya ni Mumeru na tunajua si Mumeru. Hii anasema ya city, hii anasema ya barabara, hii anasema ya SHA. Kuna mtu anaweza amini? Hao wazee wakaniambia, in fact we have a doubt kama kabisa huyu William Ruto hiyo ndio jina yake kamili. It's not, you cannot now confirm whether he is the same person. So wewe rais, maneno ya uongo, you cannot run away with it and nobody can believe you. Because if you can come to Meru and you say you are Meru, my friend, hata kwani unatubeba ufala namna gani? Surely. Na una haya. Na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii. Si mliona akifanya kichwa? William Ruto akisema ni Meru, Soprano anasema. So finally mimi niseme, William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country. Wakati ya Gen Z alitumia huyu Sakaja na PS Raymond Omolo kutafuta wahuni, wakakuja wakakoroga Gen Z na kuingia parliament. Wakajaribu kuwekelea ati ni sisi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga bado fanya. Yule amefanya makosa bado. The governor is still walking scot free. Hapa Meru umetuma wahuni. Wewe mwenyewe rais kulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Na ndio tunasema hii Haiti ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs. So sisi tuko na shida. Finally mimi niseme Archdeacon, one of the problems I had with William Ruto, and I'm happy the matter is settled completely. As I wind up my tour of Meru today, that matter is settled. Alitaka kugawanya mlima, aweke Mount Kenya West and East, akitumia Soprano na governor wa Embu yule Karinda. Those two ndio the architects of dividing the mountain with William Ruto. Nikamkataza. My tour in this county, and I will be in Embu on Friday and Saturday, has confirmed the mountain is one. And I have a responsibility as a leader from this region, William Ruto. I will never, as long as I'm alive, allow you to divide the mountain. Our unity is our strength, and it informs our relevance in the national political discourse. We have always been one, the Gikuyu, the Embu, the Meru. Na sasa tumeongeza makuzo wetu wa Kamba. Next week, Monday ile ingine, naenda kutafuta our other cousins wa Bagusi. Niende nisiende? Yeah? Juzi nilikuwa pwani kwa Mijikenda. Nikitoka Kisii, niende Vihiga, niende Kakamega, niende Bungoma, niende Trans Nzoia. Nikatafute marafiki. Makuzo, si ndio? Si ndio mabros and sis? Sisi mabrother na sisters hatuna shida mingi. Sisi yetu ni kuchunga hapa nyumba. Sisi ni kuchunga nyumba. So nikiondoka mtachunga nyumbani? Mtachunga nyumbani? I am very embarrassed that the MP for Buuri, I came here 9 times to campaign for him. Mliniona? Alikuwa analia machozi. Alikuwa amekaliwa na kijana ingine kidogo ya Jubilee. Anaitwa Gatogo. Alikuwa amemkalia. Alililia mimi, I came here kumsaidia. Wewe mjumbe, tafadhali. Niliona unainama ukisalimia Kasongo karibu kichwa iguse sakafu. Na huyu mtu ni binadamu, si Mungu. You worship somebody like a god. Sasa amekupatia milioni 3.
atiweke mawe tusikuja kanisani. Amekupatia pesa utafuta vijana wapige akina mama, wachukue mawe wapigane wenyewe. Mheshimiwa, tafadhali, mimi nilikuwa na kuheshimu because zamani tulikuwa tunafikiria hii nywele nyeupe is a sign of wisdom. I thought so. I have since changed my mind. From what I have seen in Buuri, I no longer hold that position. Mheshimiwa, hao watu wa Buuri walikuchagua. Mimi mwenyewe, my mother is from Kibirichia. Hata kama ni madharau, hata kama William Ruto anakutumia vibaya, how do you plan violence against your own brother? I know hamuna shida dancing on the graves of your brothers, but at least you have sunk too low, stopping us to come to the Church of Christ. We mheshimiwa, utachaguliwa na nani? Na mimi niwaambie nyinyi waheshimiwa, before I finish, I warned you. Mimi niliwarn nyinyi, nikamwambia William Ruto atawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mlima imemwacha na imewacha nyinyi. Yeye ameenda kwa Wajaluo, anaenda kwingine, nyinyi mtaenda wapi? You are sunk. Nyinyi ni watu ya hapa. Jana amepigia soprano kelele, amesema atajipanga nje. Yeye he has an option ya kujipanga nje. Nyinyi watu walitumiwa hapa kupigana na watu wenu, kukosea watu wenu heshima, mtaenda wapi? Kwa hivyo watu wa Buuri, wakati ukifika tusaidiane. Mimi na Captain Mithika tupambane na Kasongo. Nyinyi mtusaidie kupambana na wasaliti ya jamii. Mtatupatia kiongozi mzuri, mbunge iko na akili. Mseme hiyo hesa inatukasirisha. So imetuletea hasara mingi sana. Yeah. Sasa niseme hapa, huyu Kasongo anasema mimi ni mkabila. Mtoto yetu ya hapa Buuri, DCI Kinoti, akakuwa accused ya kwamba akiwa ofisini kuna watu waliuawa. Ruto akamfuta kazi na akasema aende nyumbani, na tukakubali. Mtu ya kabila yake ameua mtu, mpaka saa hii anamlinda. Sasa between Rigathi Gachagua na huyu Kasongo, nani mkabila? Because the action you took against DCI Kinoti on accusations, he was accused of ABCD. Fine. Sema Kinoti aondoke. Huyu Lagat has been accused of very serious things, murder through torture. This is the third week. You are still protecting him and interfering with investigations. And then you accuse other people of being tribal. According to the wisdom of William Ruto, yeye na Raila wakishikana, that is national cohesion and national unity. Rigathi Gachagua akishikana na Matiang'i na Kalonzo na Wamalwa na Malala na Seki na kila mtu, hiyo ni ukabila. Anybody who is against him is a tribalist. According to William Ruto, national unity is to belong to his choir of praise and worship. Once you have a different view, inakuwa wewe ni mkabila. So watu wetu tuungane, tushikanishe nyumba yetu. And I am a very proud Merian. Yeah? The people of Meru in the last 2 days has redeemed our dignity as a people. Ile aibu William Ruto ametuweka, mumetusafisha. Ile ametuangaisha, the persecution of our people, the disrespect, the humiliation, the way the Meru people have conducted themselves in the last 2 days. My brothers and sisters from the land of my mother, You have redeemed the dignity of our community, and I remain forever grateful and indebted to you as a people of Meru. Muendelee kuchunga heshima yetu. When Archdeacon ulisema kila mtu atakufa, Linturi alinisalimia akasema kila mtu atakufa, lakini ni mzuri mtu akifa akufe kwa heshima. Si ndio? That's what Linturi told me. Akasema ni kweli tumekubali tutakufa, lakini tukufe kwa heshima. You cannot humiliate an entire community that made you president. Persecute a community that made you president. Call them names. Embarrass them in front of other communities. Trash them and expect them to sing songs in your praise. It is not possible and it will not happen. Koguo ni andũ aitũ nĩ ndakena mũno. Inyuĩ nĩ mwakena? Nĩ mũkwenda tũrĩũka gwaka kanitha ũyũ? Twebangabanga. Niĩ nĩ ndakena mũno.